Kanuni inasema hivi, ukifungiwa kutokujihusisha na michezo, hutakiwi kuhudhuria tamasha lolote lile la kimichezo Tanzania hii ambayo liko chini ya TFF ambaye rais wake ni Wallace Karia. Na uhuru wa kukata rufaa kama hujaridhishwa na hukumu ambayo umepewa.
Na maamuzi.
Kwa sababu sisi tunazungumza kwa sababu taarifa tunazo za ndani sana baada ya kufanya upembuzi na kugundua kwamba Ally Kamwe amepigwa spana.
Chini.
Pia alikataga rufaa Hassan Bumbuli. Alikata rufaa akashinda kesi. Mimi nakumbuka vizuri na kumbukumbu. Alikata rufaa akashinda kesi, akaendelea kuwa afisa habari wa Yanga.
Imeisha hiyo.
Ni kweli marefa kiukweli kwangu mimi msimu huu nikitafuta marefa wenye performance nzuri wao tatu siwapati.
Chache sana.
Sio wachache, watatu kwenye ligi ambao msimu huu wamechezesha vizuri. Wapati, wawili wapati.
Wawili, mmoja.
Mmoja nitakutajia kidogo, Aweni Alajigi.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa Sports King Tanzania, na leo bwana tuko na mchambuzi wa michezo Emmanuel Simon Kisiki, atatupa machache kuhusiana na swala zima la msemaji wa Young Africans Ally Shabani Kamwe kuweza kufungiwa miaka miwili. Sasa tuko naye hapa, atatueleza kisa na mkasa ambacho kimemkumba Ally Kamwe na kumpelekea yeye kuingia katika korongo ambalo haliwezi kuelezeka kwa urahisi. Emmanuel Simon Kisiki,
Bwana, niko vizuri kabisa ndugu yangu.
fresh, kwema?
Fresh kabisa. Tunamshukuru Mungu tuko vizuri alhamdulillah.
Ya,
Mwezi unajua huu ni mwezi mtukufu bwana.
ndio.
Kwa hiyo na sisi wenyewe tukiwa tunaongea vitu lazima tuongee kitukufu tukufu. Sawa eh? Lakini niko vizuri sana.
Sawa.
Ndio.
Sasa kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuhusiana na msemaji wa Young Africans Ally Shabani Kamwe. Sasa tunaomba utufafanulie kwa ufupi ni nini hasa ambacho kimemkumba mpaka kupelekea kuingizwa katika korongo ambalo haliwezi kuelezeka.
Unajua bwana, sababu kubwa ambayo Ally Kamwe imemfanya amefungiwa mpaka hivi sasa inatajwa kuwa ni udhalilishaji.
Ndio.
Yes, ukizungumza udhalilishaji kwa maana ya moja, udhalilishaji wa marefa wa ligi ya Tanzania bara, kwa maana katika nukuu zake ambazo amenukuliwa Ally Kamwe ni kwamba alitaja kuhusiana na masuala ya marefa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kupitia makosa alionayo na kwa mjibu wa kanuni wameamua kumpiga spana kwa taarifa ambazo ziko ndani kweli kweli, yani za ndani sana hizi. Na baada ya kumpiga spana, maana yake wamempiga spana ya miaka miwili kuto kujihusisha na soka. Lakini niwaambie tu watu, kwenye kanuni kuna vipengele vidogo na vikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kanuni ya kirudi kwenye kanuni ya kamati ya maadili ambayo ndio iko ndani ya TFF ni kwamba mtu anaweza akafungiwa miezi mitatu na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wao ndio wanaweza kaamua, inaweza ikawa miaka miwili, miaka mitano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa taarifa ambazo niko nazo mpaka hivi sasa wameamua miaka miwili, lakini bado taarifa hawajaiweka public.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Kamwe bwana, kwa hiki ambacho kimemkabili, kuna kitu kinaitwa busara.
Ndio.
Ingetumika busara inawezekana labda wangemwacha sasa hivi tusingeona kama kuna taarifa za yeye kufungiwa, lakini kinachoonekana amefanya makosa kwa kujirudia rudia mara kwa mara, ndio maana wameamua kumpiga spana baada ya kufanya makosa ya kujirudia mara kwa mara.
Ndio.
Lakini hofu yangu imekuwa kwenye sehemu ambayo imemfanya sasa apigwe spana ya miaka miwili.
Ndio.
Yaani mimi hapo nimekuwa na doubt kidogo. Ni kweli najua ni kanuni ndio imesababisha yote haya, lakini tumefikia huku kweli miaka miwili kwa kosa kama hilo ambalo amelifanya mbaya, na naiona kabisa kamati kuna wakati inabidi itumie binadamu kulinda vipaji vya vijana wetu ambao wanakuja kwenye tasnia hii ya michezo, ambao wanapambana kisha wanapushi soka la Tanzania.
Mbaya kabisa.
Kwa sababu makosa kama haya mimi nitaanza kuwalaumu wao. Je, wamewawekea misingi ya kipi wanatakiwa wafate? Kama hawajui taratibu ambazo wanatakiwa kufuata maafisa habari, makosa yanafanyika mara kwa mara na yatakuwa yanafanyika kwa kujirudia. Sababu hili kosa ambalo amelifanya Ally Kamwe, kuna maafisa habari wengi sana Tanzania wamelifanya.
Ndio. Ndio.
Sawa la kuwatuhumu marefa.
Waamuzi.
Sio wa kwanza Ally Kamwe, ni wengi. Mimi narudi nyuma kidogo. Takukumbusha posti ambayo aliposti Ahmed Ally kwenye Twitter, kwa sasa hivi unaitwa X, pamoja na Instagram.
Ndio.
Ahmed Ally aliandika, umechezwa mzunguko wa kwanza. Sawa eh? Tumeona taarifa kutoka kamati ya masaa 72.
Ndio.
Wameandika hakuna shida yoyote ambayo imejitokeza, katika swala la marefa.
Ndio.
Lakini chini pale ya mwisho kabisa akasema umeona malalamiko sasa hivi hakuna kwa sababu kuna wengine bado hawajacheza.
Hawajacheza.
Wao wakicheza mtaona malalamiko mengi sana.
Mengi.
Sawa eh?
Kwamba hiyo inamaanisha nini?
Yaani kwa tafsiri hiyo ni kwamba alikuwa na watuhumu marefa, kuna timu zikicheza malalamiko yatakuwa mengi, watakuwa wanabebwa na marefa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwenye utaratibu ukirudi, hata kama hakuwataja majina, je, wao ni wakina nani? Sawa eh? Kwa sababu kwenye tuhuma ambazo Ally Kamwe amepewa alitaja neno makolo. Makolo kisheria ukienda hakuna timu inaitwa Makolo Tanzania.
Makolo nkina nani?
Ni akina nani? Lakini katika hali ya kawaida ukitathmini makolo, manake Simba ndo anatumia hilo jina Makolo, na wamepewa na nani kama unakumbuka? Na Young Africans.
Manara.
Aliyewapa ni Haji Sunday Manara. Ndio aliwaambia bwana hawa wanaitwa Makolo. Kwa hiyo ukirudi kwenye AKA za matumizi ya lugha ya mtaani wanavyotaniana mashabiki, manake Simba ndo anataniwa kama Kolo.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa tafsiri ya kile alichokiongea Ally Kamwe, moja kwa moja alikuwa anaisema Simba kwamba bwana Simba ndio makolo ambao wanabebwa na marefa Tanzania.
Ndio.
Sawa eh? Sasa ukirudi hapo, Ahmed Ally aliwahi kusema kitu kama hiki kwamba wao wakicheza tutaona makosa mengi ya kibinadamu.
Kwa kwamba
Je, wao ni wakina nani? Manake wao moja kwa moja ilikuwa na target Young Africans. Sawa eh?
Kwa hiyo wapishani sana ambacho.
Sasa sio hawapishani, kosa ambalo alifanya Ahmed Ally ndio kosa ambalo amelifanya Ally Kamwe. Lakini kwenye hukumu nimeshangazwa kuona leo hukumu ya Ally Kamwe, kama kanuni inasema hivyo, sijaona pia hukumu ya Ahmed Ally.
Sasa Ally Kamwe, maana wangepaswa waende wote.
Kama kosa ni hilo na kanuni inasema walistahili kuhukumiwa wote kwa kosa ambao wamelifanya. Lakini nikapita nikaona kuna baadhi ya watu wanasema aliwahi kuitwa akapewa onyo kwamba kwa hiki ambacho amekifanya tunakupa onyo, ila ukirudia siku nyingine tutakupiga spana. Sawa eh? Lakini hofu yangu ikawa sehemu moja kwamba kama alipewa onyo, je, kuna makosa mengine ambayo hajawahi kuyafanya? Utagundua kwamba maafisa habari wetu hasa hizi timu mbili Simba na Yanga wanafanya sana makosa ya kujirudia ambayo yako nje na utaratibu na usemaji wao.
Ndio. Lakini kwa nini Yanga?
Kwa sababu ni Yanga wamefanya makosa na ya kujirudia, ndio maana wamefungiwa.
Sasa Simba hawafanyi makosa?
Unajua Ally Kamwe amefungiwa kwa sababu moja tu. Inawezekana lile kosa, sawa angepewa onyo, lakini amefanya kwa kujirudia. Mnakumbuka juzi kati hapa alizungumzia masuala ya Sunderland the only one kwenye swala ya jezi, kwenye masuala ya jezi ya Simba. Kama unakumbuka vizuri, sio? Baada ya kuzungumzia lile sakata alipewa onyo. Sawa eh?
Onyo.
Alipewa onyo. Lakini ameonekana tena akafanya kosa jingine tena. Kwa hiyo makosa yakiwa mengi lazima watu wakupige spana. Sasa mimi hoja yangu sio kwamba kwa nini Ally Kamwe kafungiwa. Kama kafungiwa kwa sababu ya kanuni, basi wanastahili kufungiwa wote wanaofanya makosa. Unajua karejewe interview ambayo Ahmed Ally aliifanya akiwa na mashabiki amekaa Lundo. Sawa eh? Yanga amefungwa na Tabora United.
Ndiyo.
Karudia ile interview utaona.
Issue ya Pacome ile.
Utagundua kwamba maafisa habari wengi wanazungumza mpira nje ya taratibu zao. Nakumbuka baadhi ya nukuu ambazo alizizungumza Ahmed Ally, alisema Yanga wanampiga sindano za mimba Pacome Zouzoua. Yaani amechoka kupigwa sindano za mimba.
Pacome huyo.
Sasa je, Pacome ni mwanamke?
Hapana.
Pacome ni mwanaume na ni mchezaji, si ndio? Anayepigwa sindano za mimba ni nani? Je, kwenye mpira wetu sisi tumefika mahali tunaanza kuwasema wachezaji wanapigwa sindano za mimba?
Naam. Bye.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavizungumza nje ya mpira kabisa. Huwezi kuzungumza vitu kama vile kwa lengo la kuentertain eti jamii.
Hapana.
Hakuna utani wa jadi wa vile. Kwa hiyo hao maafisa habari wetu wanakosea kila siku kila siku. Ila kwa sababu Ally Kamwe imemkuta na wengine hawa, Ahmed Ally asijione yeye kwa sababu limemkuta mwenzake akamcheka. Kuna sehemu na yeye ajifunze, anafanya makosa ya kujirudia. Umeelewa? Kwa na yeye kuna eneo ajifunze. Na mimi Ahmed Ally huwa namuona pale inapotokea swali linazungumzwa zaidi mtandaoni kuhusu Simba, kuna wakati anakuja kuzungumza kwa panic.
Jambo ambalo na yeye kwake hayuko sehemu salama. Mimi sitoshangaa kuona kesho na kesho kutwa pia naye akapigwa bani. Ahmed Ally naye anatakiwa ajifunze, kwa sababu kinachoendelea kwa Ally Kamwe, hata kama itatolewa taarifa official kwamba ameshapigwa hiyo miaka miwili, ajue kabisa mwenzake ametangulia na yeye anafuata, kwa sababu na yeye amekuwa akifanya makosa hayo hayo ya kujirudia. Kwa hiyo kama yes, kama anataka hayo, nirudie kwamba kama na yeye anataka kuwa sehemu salama, anatakiwa kujitathmini sana, kwa sababu alichokifanya Ally Kamwe na yeye amewahi kukifanya.
Rudia hiyo. Rudia hiyo nisikie.
Tuseme ni kama vile imemwangukia bahati kwake, hajakutana na lungu ambalo mwenzake akakutana nalo kwa sasa hivi, si ndio? Kuona kwenye eneo lake naye pia anatakiwa ajitathmini. Na mimi nakumbusha kitu kimoja, utani wa jadi ni kitu kizuri sana kwenye ligi yetu, lakini kuna sehemu hawa watani wa jadi inatakiwa uwekwe utaratibu, kama sio kanuni ya kuwalimiti, sababu mwisho wa siku unatoka kwenye utani wa jadi inakuwa ni udhalilishaji wa vilabu kwa mashabiki wao, na inaibua mijadala sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Umenielewa eh? Mfano baadhi ya kauli ambazo aliwahi kuzizungumza Ahmed Ally ziliibua mijadala sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje tuseme hivyo. Ni of course anajua kabisa hii ni watani wa jadi, tunazungumza kama watani wa jadi, lakini mwisho wa siku zinaacha maswali mengi.
Sasa kwa nini ni Young Africans? Ukitazama idadi kubwa ya wachambuzi ambao wamefungiwa ni kutokea Yanga, maafisa habari kutokea Yanga Afrika.
Maafisa habari. Ndio. Ndio.
Sasa kubwa zaidi ambalo watu wanajiuliza kwamba wasemaji wa Simba ni kwamba hawakosei au wenye mamlaka kuna namna fulani wana ushirikiano au yani inaleta mtafaruku kidogo kutokuelewa hilo jambo.
Mimi nafikiri hapo kuna swala la matumizi ya kanuni kulingana na kile ambacho kinakuwa kimejiri kwa wakati husika. Hapo ndo utaona kwamba je, wanaotafsiri hizo kanuni kwenye kila kosa ambalo linafanyika kwa maafisa habari wote hawa wanatafsiri sahihi kanuni zote?
Ndio.
Sawa eh? Kama watakuwa na tafsiri sahihi, tungeona maafisa habari wengi wanazidi kufungiwa kwenye hii Tanzania, na hata wa Simba wangefungiwa. Lakini kuna wakati pale mwanzo, kwa mfano Haji Sunday Manara, unakumbuka kitu kilichomfanya akafungiwa?
Ndio. Nafikiri ilikuwa ni mechi ya Arusha.
Umeona eh? Kitu kama kile kwenye mpira hakitakiwi, lazima wakufungie.
Ilikuwa ni mechi ya Arusha, walirushiana maneno kama sikosei na rais wa bodi wa TFF.
Yes, na rais wa TFF kwa maana ya Wallace Karia akapigwa spana.
Ndio.
Sawa eh? Unakumbuka kitu kilichomfanya akafungiwa Hassan Bumbuli?
Hapana.
Kwa hiyo ukifuatilia trending ya maafisa habari hapa karibuni, yani wanajiendea endea tu, yani wanakingiuka kama sio kukengeuka taratibu za kiafisa habari. Sawa eh? Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba hawa wote maafisa habari wa Simba na Yanga wanatakiwa wazungumzie mpira kwa sasa hivi, waachane na propaganda ambazo wakati mwingine zinafanya sasa hata wao wanatoka kwenye ile sanaa ya afisa habari ambayo wako nao.
Sasa labda
Umeelewa? Nampenda sana afisa habari mmoja anaitwa Hussein Masanza. Yuko Singida Black Stars. Anazungumzia timu yake, anazungumzia kile kinachoendelea. Sawa, atoa taarifa. Huo ndio afisa habari. Lakini maafisa habari wa sasa hivi maskini ya Mungu, akija asipotaja neno la mpinzani mwenzake hata kama ni watani wa jadi, basi litaje kwenye eneo la kutaniana, usaje kwenye eneo la kutukanana. Yaani hapo ndo shida ambayo mimi naiona ipo kwa maafisa habari. Mwisho wa siku unajua wale wanaozoom wanazoom tu, wanaangalia tu. Sasa huyu kazoea huyu, ngoja tumle kichwa. Kwa hiyo maafisa habari wa Yanga walikuwa wanafungiwa sana, sababu tu ni hii moja, walikuwa wanafanya makosa ya kujirudia, na makosa yao walikuwa wanakuja na paniki nyingi sana kwenye pressure, kwenye matukio husika. Mfano kama tumemtaja Manara, alikuja na panic pale Arusha kwenye ile, nakumbuka ilikuwa Wallace Karia kabishana naye nakumbuka
Na nahisi kama sio mechi ya Coastal Union.
na Coastal Union ndio akaja na pressure zake, watu akapiga spana. Kanuni zinaeleza huwezi kubishana na kiongozi wako mkubwa anayekuongoza kwenye mpira. Umeelewa? Kaja issue ya Bumbuli, ilikuwa ni mambo haya haya. Mtu kaongea kwa paniki, kakutana na spana.
Lakini ukizungumzia ishu ya waamuzi, Video nyingi ambazo zimeonekana wanafanya makosa tofauti ndani ya mechi, lakini sasa freedom of expression inakaa vipi hapo?
Uhuru wa kujieleza. Kwa sababu unajua ukirejea kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mtu ana haki ya kujieleza, kutoa maoni, sawa kwa kile ambacho anakifahamu au kile ambacho anakijua.
Ndio. Ya kujieleza.
Lakini kumbuka kwenye ile freedom of expression kuna limitation.
Ndio.
Kitu limitation, je, kamati ya maadili imeweka limitation kwa maafisa habari? Swali linaenda kwao. Kama hawajaweka limitation, kwa hiyo maafisa habari wanajiendea. Umenielewa? Kama mtu anajiendea siku zote, binadamu ukishaanza kuishi kwenye sehemu ambayo kuna misingi, taratibu za kufuata na sheria, kama haujapewa miongozo na hauifahamu miongozo ya hapo, ni ngumu sana kuifuata miongozo. Kwa hiyo mtu anayefanya kosa kwa sababu hajui miongozo na taratibu, utamlaumu, utamhukumu, lakini hajui taratibu. Umeelewa? Kwa hiyo ninachokiona mimi, maafisa habari hawajui taratibu za kufuata. Ndio maana wanaongea ongea tu. Wangekuwa wanajua, wangekuwa na hofu ya kuongea baadhi ya maneno. Sawa? Lakini kwenye yote hayo ambayo tumezungumza, kamati hii kwa maana ya TFF kupitia chama cha wa marefa hawa na performance ambayo wamekuwa nayo, ni ukweli ambao ufichiki, wamekuwa na kiwango kibovu.
Ndio.
Ndio maana kinazalisha yote haya maneno mengi ambayo yani ni kwamba ndio, yani ni kwamba haya yote ambayo yanazalishwa sasa hivi, unaona maafisa habari wanazungumza kwamba marefa amefanya A B C D E, unaona si anakuja Ally Kamwe, Ahmed Ally, ni kwa sababu ya performance mbaya ya marefa wa Tanzania ambayo wako nayo kwa sasa.
Rudia hiyo. Kwa faida ya mtazamaji. Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wao wanajua kabisa kamati, licha ya kwamba wanapiga spana au wamezungumzia swala la marefa, kwa sababu marefa wanalindwa kote duniani, hataki kuongea, hataki kufanyia interview, lakini na wao lazima wajitathmini kwenye eneo lao la marefa.
Imeisha hiyo.
Ni kweli marefa, kiukweli kwangu mimi msimu huu nikitafuta marefa wenye performance nzuri, wao tatu siwapati.
Chache sana.
Sio wachache, watatu kwenye ligi ambao msimu huu wamechezesha vizuri. Wapati, wawili wapati.
Wawili. Mmoja.
Mmoja nitakutajia kidogo, Aweni Arajiga. Na sio kwamba afanye makosa, anafanya makosa. Na nakukumbusha mimi dabi ya kwanza ya Simba na Yanga, kama unakumbuka, Arajiga aliwanyima tuta Simba. Ni makosa ambayo yapo, lakini punguza, fanya makosa ya kibinadamu basi tuseme hapa labda alitindikiwa. Lakini kuna makosa yanafanyika kwenye ligi. Kiukweli inatia hasira, inatia hasira.
Zaidi ya moja.
Limefanyika kosa mechi ya nakumbuka Dodoma Jiji na Namungo pale Majaliwa. Ilikuwa ni aibu. Yeye anajiuliza ni kama mtu anafuatilia hii ndio ligi bora namba 4. Anasema mama yangu we afa na leki. Ligi namba 4 hivi. Umeelewa? Kwa hiyo hii kwa staili hatufiki.
Kwa staili hiyo.
Mimi nishakushuhudia soma la moja. Makocha wakihojiwa wanasema sawa tu basi tuseme wameshinda, lakini kiukweli unaona kaza anajificha, anaogopa kwamba kanuni inanibana.
Kwamba kwa namna ambavyo Ramovic aliongea alikuwa na maana.
Alikuwa na maana, alikuwa na maana, lakini hiyo maana utaitafsiri kwenye engo gani?
Maanake kama kodi ilifichwa hivi.
Intensity ya ligi inatengenezwa pia na kuwa na marefa bora. Inakuwaje kama timu haijacheza vizuri uwanjani kwa sababu ni kubwa lazima ishinde?
Ndio.
Umeelewa? Kama nikumbusha mechi ya Simba ile wamecheza na Namungo ile.
Ndio.
Mtu kala umeme haikustahili kwa kadi nyekundu. Watu wamekuwa pungufu wameshinda goli 3.
Kosa.
Inakuwaje kama Namungo wanashuka daraja wanasema tuliwahi kupewa kadi nyekundu ambayo inawezekana ile mechi tungepata sare. Sawa? Kwa kuna wakati unaona hawa maafisa habari wanafikia huko kwa sababu ya makosa ya marefa ambayo yanajirudia mara kwa mara. Kuna yani mimi yani unamuona kabisa mtu mechi imeisha afisa habari anatamani yani aseme kabisa refa ndo katuzingua, lakini ukisema hivyo ndo kesho hiyo unakutana na barua huna kazi. Wanakufungia miaka miwili hamna kujihusisha na soka, lakini kwenye eneo lao na wao wanatakiwa wajitathmini.
Sasa Ally Kamwe kifungo kwamba kitamzuia yeye hata kuchambua mpira
Yaani ukishapigwa spana usijihusishe na shughuli zozote za michezo.
wala kushabikia.
Na nikwambie tu, nikuibie siri, kanuni nasema hivi: ukifungiwa kutokujihusisha na michezo, hutakiwi kuhudhuria tamasha lolote lile la kimichezo Tanzania hii ambayo liko chini ya TFF ambaye rais wake ni Wallace Karia.
Kwa hiyo Kama ni nje sawa.
Hauruhusiwi kujihusisha na aina yoyote ya michezo ambayo rais wake ni Patrice Motsepe Afrika. Hauruhusiwi kujihusisha na tukio lote la michezo ambalo rais wake ni Gianni Infantino, rais wa FIFA. Umeelewa sio vizuri?
Sasa itaenda vipi kwamba Ally Kamwe akapeleka malalamiko FIFA, inakaa vipi hapo?
Sasa kuna uhuru wa kukata rufaa kama hujaridhishwa na hukumu ambayo umepewa.
Na maamuzi
Kwa sababu sisi tunazungumza kwa sababu taarifa tunazo za ndani sana baada ya kufanya upembuzi na kugundua kwamba Ally Kamwe amepigwa spana.
chini.
Lakini taarifa ikija hadharani, yani watu wote wamejua kupitia TFF page yao wameposti pale tumemfungia miaka 2. Umeelewa? Taarifa ikija tutajadili hapa kwamba amepigwa spana hii. Je, Ally Kamwe anaweza akakata rufaa? Sababu unakumbuka hata
Kwa hiyo hiyo tuwatunzie.
unakumbuka hata nanilia alikataga rufaa Hassan Bumbuli. Alikata rufaa akashinda kesi. Mimi nakumbuka vizuri na kumbukumbu. Alikata rufaa akashinda kesi, akaendelea kuwa afisa habari wa Yanga.
Kwa hiyo Ally Kamwe anaweza akakata kesi na akaendelea kama FIFA watajiridhisha kwamba ni makosa ambayo
Ni kweli ana haki kwa sababu kwenye kukata rufaa kuna kifungu kinasema kama hutajiridhisha na hukumu uliopewa baada ya taarifa rasmi kutoka, sawa basi una ruksa ya kukata rufaa kulingana na utetezi ulionao. Kwa sababu sasa hivi wameitwa wameenda kusikiliza kesi. Sawa? Anaweza kwenda kukaa akakaa akafikiria akasema it's okay, nimenipa hukumu A B C D. Mimi nakata rufaa, nakataa tena. Okay, baada ya kukata rufaa utetezi wako ni upi? Nakuja na utetezi A B C D E. Anaweza akashinda kesi akaendelea kuwa afisa habari, lakini pia anaweza akashindwa kesi akakubali kutumikia kifungo cha miaka 2.
Kifungo.
Na nakumbuka pia hata kipindi Haji Sunday Manara alikuwa amefungiwa juzi kati hapa. Manara akaibuka bwana kwenye tamasha la Yanga. Asishike mic aanze kutangaza wachezaji. Namleta kwenu. Lile ni tukio la kimichezo brother, hutaki kushiriki.
Wala hata kuingia kwenye uwanja.
Ya sio, yani hutaki kunusa pale, yani pua yako isionekane pale kwa Mkapa, kwa sababu wewe sio sio mwana michezo wetu. Wewe ushakengeuka kwenye masuala ya kimichezo.
Yeah, labda afanye shughuli nyingine kwenye radio, vipindi vya kijamii.
Yani hapo labda kama inaruhusiwa vipindi vya kijamii, labda vipindi vya kijamii, lakini sio vya kimichezo. Vya kimichezo utakuwa unatoa maoni kwenye masuala ya michezo.
Sasa soka la mpira au anaweza kama ni tennis anaweza akazungumzia.
Michezo, tennis sio michezo.
Ni michezo.
Sasa hakuna kushiriki michezo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hapa kwenye sakata hili tumuombee pia.
Ndio.
Unajua hivi vitu sio vitu vya kushangilia.
Ndio.
Mwenzetu ameteleza kwa sababu ni kijana mwenzetu Ally Kamwe, na ukiacha hivyo ni mwanamichezo ambaye amebadilisha sana tasnia ya waafisa habari.
Ya.
Tazama peji ya Yanga imependeza, wanaingiza pesa nyingi, amebadilisha sana idara ya habari. Kwa hiyo tumuombee pia kama atapata nafasi ya kukata rufaa kulingana na hiki ambacho kinazungumzwa, kama ni kweli baada ya kupokea hukumu, Mungu amsaidie arejee kwenye game. Tunatamani sana kuona, na of course wanakuza sana soka la Tanzania. Ukiachana mapungufu walionayo labda kwa kukosa miongozo, lakini of course wanapushi sana soka la Tanzania. Yeye na Ahmed Ally tumeona wanajaribu kuchachua, japo nao ndo nasema wanajisahau sasa. Kwa hiyo tuwapewe miongozo mizuri, viongozi wao wakubwa wa vilabu wao wanaita mara kwa mara kuwakumbusha kwamba yes ni utani wa jadi, lakini tujaribu kupita njia ambazo ziko sahihi ili tufike sehemu ambapo tunatamani kufika, at least tusipishane sana na wahusika wenye ligi yao, kwa sababu kumbuka kila wanachokifanya kuna watu ambao wanahusika wenye mamlaka ya kuongoza mpira wa Tanzania. Kwa unapoona mambo yanaenda so vizuri, lazima watahukumu kulingana na hizo kanuni.
Ndio.